Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zuchu Zuhura na Mange Kimambi. Moja ya issue ambayo amekuja kuizungumzia Mange Kimambi ni baada tu ya Zuchu kuposti picha zake hizi ambazo zimekuwa na utata kidogo. Watu wengi wamekuja kuzungumzia picha hizo kuwa ni picha ambazo hazifai, kwa sababu ukipitia komenti nyingi utagundua wanazungumza ni kwa sababu zinaonyesha maungo yake, yani zinaonyesha sehemu nyeti kama tulivyozungushia hapo kwenye picha hiyo ambayo unaitazama hapo juu. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kumnanga kijanja, yani amemnanga kijanja Zuchu, yani amemvua nguo huku akimpuliza, yani kama unaumwa na panya. Unajua panya bana tabia ya akikung'ata anakupuliza, yani anakuwa anakupuliza hivi. Lakini ndo issue ambayo Mange Kimambi ameifanya kwa Zuhura baada tu ya kuposti picha hiyo, amekuja akaiposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kumnanga, amemnanga kijanja. Hebu tuende tukanukuu maneno ya Mange Kimambi baada ya kuposti picha hizo. Amekuja akasema hivi: Zuhura anajiamini, eh? Mwanamke ni kujiamini. Zuhura anajiamini sana. Akaendelea kusema hivi, mwanamke kujiamini bana, Mwanamke kujiamini bana, usiende Uturuki mwaya Zuhura, hata kama wakikwambia una vitako kama chapati za kumimina. Oh, he. Hata kama wakikwambia una vitako kama chapati za kumimina. Au skonzi za mia mia. Oh, akaweka emoji za kucheka eti. Au skonzi za mia mia. Oho. Ila usiende Uturuki. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi bana. Unaona Mange Kimambi amekuja akaandika hivyo. Ile anaona kusii baada ya kutazama picha hizo. Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, unaona ungana na Mange Kimambi asiende Uturuki au aende Uturuki? Hebu tuende tukapitia komenti za wadau mbalimbali ambazo wameweka katika ukurasa huu wa Mange Kimambi, wamezungumza nini, wamesema nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mmemkalia kooni mtoto wa Kizanzibar. Oh, mmemkalia mtoto kooni mtoto wa Kizanzibar, mtamuona hivyo hivyo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine aliandika katika uwanja wa komenti hivi, tena home Maden Skonzi. Oh, tena home Maden Skonzi, eh? Eti skonzi za kutengenezwa nyumbani sio kiwandani tena kweli. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema umeshamnanga kijanja hapo, akaweka emoji za kucheka. Umeshamnanga kijanja hapo, Mange, ehe, umemnanga kijanja. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika hivi, ushauri wa bure tu, ushauri wa bure tu, Zuchu kaa hapo kwa Diamond, chukua umaarufu, pita hivi, usikubali sijui ndoa sijui kuzaa, yani utapotea. Kama unampenda au una ndoto zako kuolewa, basi kaolewe na mtu mwingine. Huyu alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akaandika hivi, ni kitu kizuri sana kujiamini, tatizo ni kumwamini huyo bosi wake, kuna kuwa ndo husband material hapo dada. Kwa uwezo wa Tala simu za Zanzibar ndoa ipo, ila baadaye atajuta. Majuto ya Firauni, kuchukua mzigo wa mavuzi, kuacha pesa. Oh, akamalizia kwa emoji za kudribu, yani ameweka emoji za mtu anadribu basket. Oho, he, majuto ya Firauni. Oh, Lakini twende, huyu hapa alikuja akasema hivi, hamna. Aliweka emoji za kucheka. Mange, mbona tena wewe ndo unamtukana vibaya? Oh, Mange, mbona kama wewe ndo unamtukana vibaya? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna sehemu limebonyea kama sehemu za siri. Oh, tena jamani, jamani, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka hivi, huyu binti ana shape nzuri tu, mi nawashangaa mnavyomnanga. Huyu binti ana shape nzuri tu, mi nashangaa mnavyomnanga. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, matako yameshuka chini. Oh, matako yameshuka chini. Lakini huyu hapa mbavu zangu, akaweka emoji za kucheka, inaonekana amecheka sana na kweli yamelegea kama chapati za kumimina. Oh, bafu zangu, akaweka emoji za kucheka na kweli yamelegea kama chapati za kumimina. Lakini huyu hapa alikuja akasema eti chapati za kumimina. Lakini huyu hapa alikuja akasema kama skonzi bora ni yake jamani.
Kama skonzi bora ni ya kwake jamani, hajaenda Uturuki. Huyu amekuja kwa komenti yake safi kabisa, ameandika hivyo, na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini baada ya kutazama picha hizo ambazo tumekusogezea hapo chini, hapo juu ambazo zinaonekana hapo juu, uweke komenti yako ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Asante kwa kutuamini sisi Safi Online, tuwe kituo chako bora cha kupata udaku